Kukabidhiwa gari sio kitu kidogo. Alafu kwenye familia yetu mimi naweza nikasema mimi ndo mtu wa kwanza kumiliki gari, yani sio babu, sio mjomba, sio bibi, sio kaka. Kwa mimi ni mtu wa kwanza.
Bana majirani ni aje? Leo ni siku nyingine nzuri tena tunakutana kupitia Carrymastory TV na mimi ni jirani yako yule yule Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu, umetisha sana, na bila kusahau wewe ambaye umemfollow mwanangu Handsome Boy Danson TK kupitia Instagram account yake, umetisha sana. Vile vile niwakumbushe wale ambao au wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, utakuwa unachelewa sana kwa sababu wenzako wanafaidi mastori ambayo tumekuwa tukiwasogezea. Sasa leo ni siku nyingine nzuri kama ambavyo nimekuwa nikisifia uwepo wa siku nzuri, na leo tumepata nafasi ya kukutana na kijana ambaye anatoka kwenye record label kubwa sana hapa Tanzania. Anazungumzia Konde Music Worldwide, na tutapiga story mbili tatu kuhusiana na muziki. Kijana anang'aa kama ambavyo unamuona, au sio? Ibrah, mambo vipi?
Fresh bro.
Chinga.
Yeah, niambie bro.
Hivi nikiita Chinga, nikiita Ibrah, ipi imekaa vizuri kwako?
Zote ziko vizuri kwa sababu Ibrah ni jina ambalo nimepewa na baba yangu na mama yangu, ni baraka kubwa. Alafu Chinga ni jina ambalo linawakilisha mtaani ambako nimetokea, kwa vyote ni viko sawa.
Kwa wanangu mnapeana majina ya nyumbani kabisa, Chinga, Konde.
Hapana, Chinga sio lazima uwe Makonde. Chinga ni mtu ambaye anafanya biashara ndogo ndogo. Yeah.
Okay, nigusie biashara ndogo ndogo ambazo ulikuwa unazifanya, ni biashara gani hizo?
Mimi nimeuza CD za kutembeza mtaani, pia nimeuza makoti ya mtumba. Yeah.
CD na makoti ya mtumba bana. Wanao na wakumbuka wa nyumbani kwamba ulikuwa unafanya nao hizo biashara.
Nawakumbuka wana wapo, wanapiga simu, tunapiga story, ila ule muda wa kukutana nao sometimes ndo nakuwa nakosa. So inakuwa sometimes inanikata kwa sababu nishazoea wana. Kitambo tulikuwa tuna enjoy, tunafurahi pamoja, ila kwa kuwa kuna maisha mengine ambayo tunatengeneza ambayo pengine tukipata chochote tutawasaidia na wao pia wana wa mtaani. Kwa yeah.
Ibrah mwanangu, sio kwamba unawakataa wana, wanasumbua sana kwa sababu washikaji tuna ile mwenzetu mmoja akitoka tu basi lazima na sisi tukimbizie na sisi at least tupate kale ka nafasi ambacho wewe umekipata, basi kama sio kukipata basi hata kidogo ambacho wewe unacho tugawane na sisi. Sio kwamba unawakataa.
Huwezi kumkataa mwana kwa sababu mpaka unamuita mtu rafiki ni kwamba ni sehemu ya maisha yako pia. Huwezi jua wao ndo wamefanya labda nikafika hapa kwa sababu kwa mchango wao na mawazo yao naheshimu sana. Yeah. Yeah.
Okay, imekuwa ni ndoto ya wasanii wachanga wengi sana, asilimia kubwa sana kutoka Tanzania na hata nchi mbalimbali kusainiwa kwenye record label kubwa ili wafanye kazi na vitu kama hivyo. Wewe ni mfanya biashara ndogo ndogo, umefanya kazi ya kuuza makoti, masweta, CD. Nataka uniambie nafasi uliipata wapi au connection ulipata wapi ya kuwa signed kwenye record label kubwa ya Konde Gang Music Worldwide?
Mimi nilikuwa nauza makoti, nilikuwa nauza CD, lakini nilikuwa naamini kwamba nina kipaji ambacho amenipa Mwenyezi Mungu. Sababu mimi nimeanza kuimba muda bro. Nimeanza kuimba niko darasa la pili. Kwa nilikuwa nahangaika hizo sehemu zote, lakini naamini kabisa ninacho kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki na nahitaji kukifikisha sehemu, nacho kinahitaji kinifikishe sehemu kwa sababu kipo ndani yangu. So nilikuwa nahangaika sehemu tofauti tofauti. Mimi nimeenda studio nyingi bro, nyingi sana. Nilikuwa nauza makoti, nikipata hela yangu naenda studio na rekodi, na sijaanza tu kurekodi Konde Music. Yeah. Yeah.
Connection ya kukutana na Harmonize ilianzia wapi?
Connection ya kukutana na Harmonize nilikuwa nakujaga ofisini kwake sababu kuna anko wangu Anko Duke alikuwa ananisupport tangia mwanzo. Ni mtu ambaye nikikwama nilikuwa namwambia bwana anko nimekwama hivyo. Kwa akanambia bwana nimesikia ofisi ya Harmonize iko Sinza madukani. Hapo nishazunguka sana, nishazunguka studio za Tabata huko. Sijui huko Mbezi kuna mastudio kibao, Sinza, nishafukuza sana kwenye mastudio. Nikamwambia dah, poa bwana, sema hizo kwenye hizo kusema kwenye hizo studio kubwa ukiendaga bwana kuna kuwa na miayusho. Akanambia nenda, ndo sehemu ambazo inabidi wewe upambanie kwa sababu unahitaji kufika mbali. Lazima upambane sehemu ambazo unaamini kabisa nikifika hapa nikigusa ikitiki nimetiki kweli. Kwa ikawa kama ameniambia nenda pale kwa sababu nilikuwa namsikiliza tangia mwanzo, ni mtu ambaye alikuwa ananipa nguvu. Ikawa kama amenipa amri bwana, nenda pale bwana, kaangalie pale sasa hivi. Kwa ikawa naenda pale ofisini kwa Harmonize Sinza pale nakaa, labda nitapata bahati ya kumuona, nimwambie bwana bro mimi naumwa na nani naimba nisaidie bwana. Kwa ikawa ni hivyo, unaweza ukaenda pale ukakaa tangia asubuhi mpaka jioni hujamuona na kula hujala. Nikaenda nikamaliza na mtaji wangu wa makoti. Kweli nikata sana, iliniboa sana. Yeah, nikampigia simu yangu nikamwambia bwana anko, hii kitu kama haiko sawa bwana. Mimi naona mziki kama hauwezi kunilipa kwa sababu nimefanya kazi kwa muda mrefu, nimemaliza hela nyingi kupitia mziki. Kwa sababu kipato changu kilikuwa kidogo, ila nilikuwa naona ni hela nyingi kwa sababu ni hela ambayo hata mamangu akipiga simu namtumia kununua dagaa kula na ndugu zangu.
Yeah. So Uncle Duke kanambia bwana, kama unapambania kitu chako, acha uoga, acha kukata tamaa, pambania kitu ambacho unaamini Mwenyezi Mungu amekupa na kina faida ndani yako. Nikamwambia basi sawa. Nikaamini sasa kama anko mwenyewe ambaye yeye haimbi ananipambania hivi, kwa nini mimi mwenyewe nisipambane? Ya kwa nikawa naenda pale naomba nafasi, nafasi nikakosa. Kwa anko akanambia mimi, kwa kuwa anko wangu alikuwa ni mkulima wa korosho, akanambia nikipokea hela za korosho nitakutumia hela, nitakuconnect na producer Bonga ufanye kazi. Kweli ilipofika wakati akaniconnect na producer Bonga nikafanya kazi. Uongozi kama uongozi wakaisikia, akamwambia bwana producer Bonga, tuitie huyu dogo tumsikilize, kama ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi tumsaidie. Kwa akampigia simu tena anko akamwambia bwana dogo anahitajika ofisini. Yani nikafika ofisini nikabahatika kusikilizwa na uongozi wote kwa ujumla na Harmonize mwenyewe. Yeah, kwa akanambia kuanzia leo inabidi uwe unakuja hapa, na wakanipa ruhusa ya kufanya studio yoyote nyingine tofauti ili wanipime uwezo wangu, je, una uwezo kweli wa kufanya kitu kikubwa zaidi? Yeah, kwa ilipofika wakati ndio hivyo, ni inshallah Mwenyezi Mungu ambariki, tumetoka hivyo ya.
E bana, Uncle Duke popote alipo ashukuriwe kwa sababu sasa hivi tunakuona unang'aa sana ndugu yangu. By the way, kwa msanii ambaye ana ndoto ya kufanya kazi na record label kubwa kama Konde Gang, yeye hata akiwekewa mkataba anaweza akasaini tu kwa haraka haraka, hajali ni vitu gani, vikwazo gani amewekewa pale. Kwa mfano mzuri tumchukulie labda Harmonize, mkataba ambao alikuwa nao mara kwanza kwenye kutoka ilibidi atoe kiasi cha pesa. Mkataba wakati una usaini, ulimshirikisha ndugu zako, labda unajua zile familia na vitu kama hivyo?
Ya, lazima ushirikishe familia na watu tofauti tofauti kwa sababu mimi ni binadamu. Alafu mimi mwenyewe nakosea pia. Unaweza kuona kitu kiko sahihi kumbe kina makosa. Walishirikisha watu ya. Yeah.
Ibrah, ulishawahi kukaa ukawaza siku moja kuwa Konde Gang ikinifikisha sehemu fulani nitatemana nao, nitatoka kabisa, nitaenda kuanzisha record label yangu, wasanii wangu? Ushawahi kukaa ukafikiria hivyo?
Kwa kweli sijawahi kufikiria na nadhani ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu kutofautiana tofautiana sio kitu kizuri. Atupe mioyo ya subira, atupe uvumilivu kwa sababu binadamu wote hatujakamilika. Mimi siku yoyote muda wote naweza nikakosea, nikateleza alafu nisijue kama nakosea. Kwa ni vizuri tu kumwambia mtu kama amekosea hapo amekosea. Ya, na kama wakikosea wakubwa zangu nitamwambia bwana hapa kidogo. Hivyo atupe tu mioyo ya subira ya kuvumiliana kwa sababu wote ni binadamu na wote hatujakamilika.
Bwana Ibrah, kwa muonekano na jinsi ulivyo, kwa jinsi ambavyo nakuona na nimekuwa nikifuatilia, ni mtu fulani ambaye hauongei, unaonekana mpole mpole sana. Ni sifa yako au kwa sababu ya kamera na nini zikiwasha ndio maana unapoa hivi?
Hapana, mimi ndo maisha yangu niko hivi na watu wengi wananiambiaga labda na act, lakini najitahidi sasa nisionekane na act, ila naona siwezi kwa sababu nimezoea hivi. Yani mimi ndo niko hivi bro. Yeah.
By the way, kama ni mtoto basi wewe ni mtoto wa kwanza kusainiwa kwenye record label kubwa sana hapa Tanzania, Konde Gang Music Worldwide, ni mtoto wa kwanza. Lakini hivi karibuni tumeona umetambulishiwa au umeletewa brothers Chidi pamoja na Kili. Nataka uniambie how did you feel ulivyoona washikaji washamwaga wino sasa, kwa sababu kuna ile Afrika tumejiwekea kuwa mtoto wa kwanza akizaliwa akiletewa brother yake au mdogo wake basi anakuwa na chuki. Wewe ulijisikiaje baada ya kuona Kili na Chidi wanatambulishwa Konde Gang?
Mimi nimejisikia furaha kwa kweli kwa sababu familia inazidi kukua na Konde Gang kama Konde Gang ni lebo kubwa, inatakiwa iwe na wasanii wengi zaidi hata ya hao. Kwa hiyo wataongezeka wasanii wengine soon tu. Kwa
Unatubia siri sasa, tuongezeka wengine.
ya familia ndo inakuwa hivyo. Ya, inakuwa na ni kitu kikubwa kwa sababu ilipokatakiwa Harmonize akiondoka nikae peke yangu studio na niwe mnyonge, niwe nawaza da bro ameondoka sasa hapa kama ningekuwa nateleza nani angeni. Wapo ndugu zangu, kaka zangu ambao nimekuwa nawasikiliza, akina Country Boy, akina Kili, akina Chidi, hivyo kwa naweza nikakaa nao nikajadili kitu ambacho kinaweza kikanipa faida pia. Yeah.
Chidi na Kili wameongezeka kwenye familia. Kuna zile washikaji au masela tukikaa tunapiga story kuhusiana na maisha na vitu kama hivyo. Nataka uniambie Chidi na Kili kuna kitu gani walikushauri, kile ambacho wame experience kutoka nje huko ambako walitoka wakakuhusia kuhusiana na muziki na maisha kwa ujumla.
Kitu ambacho nikikaa nao sometimes wao wanaongeaga ni kwamba uthamini tu wa kazi. Yaani mtu ujue kwamba unafanya kazi na una kazi unayofanya ujue kwamba mtu amewekeza hela. Yeah.
The father, tumuongelee baba sasa ambaye amekuja kwa kasi sana, intro inasumbua mjini. Hivi karibuni tumeona ametambulishwa pale Konde Gang, kamwaga wino na nini, na siku hiyo hiyo akagiwa gari mzee baba. Actually na yule aligiwa gari siku hiyo, lakini comment zikawa nyingi kwa baadhi ya watu kuuliza kuwa why Ibrah agewe gari baada ya the father kuwa signed Konde Gang, kwa nini asigewe kabla?
Sasa hizo ni comment, alafu huwezi kumpangia mtu cha kucomment, lakini mimi ninachoamini Mwenyezi Mungu huwaga akifanyaga kitu ana sababu zake. Yeah, kwa ni Mwenyezi Mungu ndo amebariki hivyo. Yeah.
Hii inamaanisha kuwa basi Country angechelewa au asingekuwepo, gari isingetolewa kwa Ibrah.
Hiyo sasa ni management. Ni management ndo anajua, kwa sababu mimi nimepewa zawadi, na zawadi siku zote huwezi kuichukia na huwezi kuikataa kwa sababu ni kitu ambacho ni baraka. Hata mitume huko nyuma walipeana zawadi, vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni hivyo bro. Yeah.
Umepata nafasi ya kufanya kazi na Harmonize. Nataka nijue Harmonize ni mtu aina gani pale anapokuja swala la kazi.
Panapokuja swala la kazi ni mtu ambaye ameweka macho mbele sana kuangalia, je, unakosea au unapatia. Na ukikosea anakuambia hiyo ni mbaya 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 kama mavi. Hapendi yani, hapendi. Na ukipatia anakuambia mdogo wangu umepatia, umepatia sana sana sana. Yeah.
Ni kali sana, alafu umpelekea Konde akasema ah, hapo umezingua mdogo wangu.
Huwa zinatokea lakini sio nyimbo nzima. Huwaga anakuambiaga sehemu labda hapo bwana umezingua hapo. Hilo neno hilo lilivyokaa limekaa kama yeah. Kwa anakuambia nenda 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 ukairudie tena nyimbo yako. Usikilize vizuri, usikilize vizuri wewe mwenyewe. Maana ukisikiliza vizuri wewe mwenyewe siku nyingine sitakuwa na mimi sikio la kusikiliza tu, kila siku utasikiliza wewe mwenyewe. Kwa napenda sana kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kunipa ushauri. Ni kakaangu ambaye amepitia vitu vingi. Konde Boy aliko popote salute.
Wote mmeshapitia masuala ya uchinga, kuuza vitu barabarani na vitu kama hivi.
Yeah.
Okay, kuna ile mnakaa labda na bosi wako Harmonize, labda CEO wako mwenyewe, mnapiga story, ishatokea akakukwaza, yani kiutani utani tu akakukwaza mwanangu, ukaiweka moyoni?
Kwa kweli hapana, kwa sababu sisi tumezoea sana utani, tunataniana sana. Hata ukichungulia kwenye peji zetu za mitandao waga tunataniana taniana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani tushazoea. Sasa ukiwa unataniwa afu ukachukia utakuwa hujui utani.
Na mwanangu Harmonize anajua utani sana, shafuatilia short clip zake kwa mtania msanii fulani, nikaona hadi yule msanii kama anataka kulia hivi. Ishatokea kwako?
Hapana, hapana. Yeah.
Ni kitu gani ambacho uko proud nacho sana tangu umekuwa Konde Gang?
Kitu ambacho niko proud nacho sana ni kwamba kuona kitu ninachokifanya kinathaminiwa na naongeza mafan kila siku. Ya watu wana support mziki wangu na nashukuru Watanzania wamenipokea vizuri. Ni jambo la baraka sana, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wapo ambao wanatamani kufika hapa nilipofika bro, lakini naweza nikasema Mwenyezi Mungu bado hajapanga kuwa leo ni siku yao. Kwa kuwa imefika siku yangu, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ushatamani kutamani siku moja kuwa na watu ambao wanawasimamia Ibrah kama Ibrah kuwa CEO?
Ni moja kati ya ndoto zangu kwa sababu mimi nahitaji kukua zaidi, na ili ukue zaidi usikue tu wewe ukakua wewe ukawa na roho mbaya, kwa sababu inakuwa ni roho mbaya. Inabidi usaidie na wenzio, kwa sababu wewe ulitoka mtaani pia na uliacha watu na unaowasaidia pia wana familia zao, nao watahitaji kusaidia watu wengine. Hivyo ndo maisha yanavyokuwa bro. Yeah.
By the way, nikupe hongera sana ngoma yako ambayo umeachia soon inafanya vizuri sana. Mashairi mule ndani mzee ulitulia. Yaani kama uliandika wewe, kwanza nijue kwanza uliandika wewe.
Mimi naandikaga mwenyewe tu mzee.
Mule ndani baba umetisha sana. Nataka nijue kwenye swala la uandishi, ukiwa unachora ngoma yako, unampelekea labda meneja wako labda Almasi aipitie kabla ya kuanza kurekodi nafika hivi.
Waga nakaaga sana meneja yangu Joshua Mipango, lakini sababu muda mwingi tunakuwa kwenye gari, hata nyimbo nyingi waga naandikaga kwenye gari sasa hivi sababu sina ndinga langu.
Kwanza kwenye ndinga hapo tunarudi.
Na mwanzo nilipewa gari ya kutembelea, kwa hiyo nilikuwa naandika sana kwenye gari na nikiwa na meneja wangu. Sababu meneja wangu mwenyewe ashawahi kuaso huko nyuma, alishakuwa naga naimba. Kwa hiyo nikiimba nikikosa naambia wewe hapo unachapia hapo. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru sana meneja wangu Joshua Mipango, anaujua vizuri mziki, anaujua. Yeah, kwa hiyo napoteleza waga naambiaga hapo umeteleza hapo. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaandika mwenyewe, nimshukuru Mwenyezi Mungu tangia mwanzo naanza, ni mtu ambaye anajitahidi. Mwenyezi Mungu amenibariki hicho kitu cha kuwa naandika mwenyewe. Yeah.
Huwa unajisikiaje pale ambako Ibrah unalinganishwa au unapambanishwa na wasanii wengine wa hapa Tanzania?
Mimi najisikia vizuri, ila sijui wanayenishindanisha naye anajisikia vipi. Sababu unaweza ukanishindanisha na mtu yeye akaona uwezo wake ni mkubwa kwangu mimi ni mdogo, akajisikia vibaya, maskini ya Mungu, inakuwa sio vizuri. Yeah, ila mimi kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu ninayefananishwa naye ni zao la Tanzania na mimi ni Mtanzania pia. Yeah.
Turudi kwenye gari mwanangu, na niambia huwa unaandika lyrics zako kwenye gari. Gari unajua kuendesha kwanza? Maana chinga mwanangu unauza CD huko barabarani ukatuzia makoti. Leo gari unaweza kuli drive?
Gari bado sija cover vizuri, ila kidogo kidogo tunatoka hapa na Sinza tunaenda.
Ila Jose Mipango ndo analisukuma muda wote mwanangu kama laki.
Niko na meneja yangu Jose Mipango. Jose Mipango akichoka nitamwambia anko wangu Duke, anko wangu Duke, tusukume ndinga twende tukafanye mambo yakae njiani. Yeah.
Niambie, how did you feel ulivyoona management yako imekupa zawadi ya gari? Kwa sababu unajua ni ndoto ya kila kijana kufanikiwa au kupata kitu kizuri kama gari, nyumba.
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu sikuwahi kuwaza, sikuwahi kufikiria kama kwa kipindi hichi kifupi management yangu inaweza ikanifanyia hicho kitu. Yaani nilikuwa najipa moyo labda nitapata baadaye sana kwa sababu ndo kwanza nimeanza, hata nusu mwaka haijafikia. Kwa nilikuwa najipa imani kwamba nizidi kukaza baadaye nitapata, kwa sababu wasanii lazima uwe na chombo cha usafiri cha kutoka hapa kukufikisha pale. Ila management kama management kwa kuwa imenipa sasa hivi ni jambo la baraka, ni heri kubwa sana. Nishukuru sana uongozi wa Konde Music Worldwide kwa sababu wanaona ninachokifanya, wanathamini, wananithamini mimi pia, kwa sababu kama wasingehitaji kunipa labda wangechukua tu hela zao wakala na familia zao na maisha yakaendelea. So nawashukuru sana.
Nilikuwepo siku ile wakati unakabidhiwa gari, nikaona mwanangu chozi limekutoka pale, nikasema da Ibrah sasa.
Ni noma sana bro. Yeah, unajua kukabidhiwa gari sio kitu kidogo. Alafu kwenye familia yetu mimi naweza nikasema mimi ndo mtu wa kwanza kumiliki gari, yani sio babu, sio mjomba, sio bibi, sio kaka. Kwa mimi ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo inanipa mimi furaha pia na familia yangu inaona yeah. Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa Konde Gang kwa sababu wametuletea kijana mpya ambaye alikuwa anatuuzia makoti barabarani, anatuuzia na CD, sasa hivi yuko mjengoni. By the way, kitu cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki ambao wanampenda Ibrah, wanaipenda Konde Gang, una lipi la kuambia?
Kikubwa cha kuambia ni kwamba msubscribe YouTube channel yangu kwa sababu pale ndo sehemu kubwa ya biashara yangu, na soon naachia video yangu, yani nitachelewa, video iko tayari. Na chupa mbili kwa najiuliza niachie nitachelewa au nyingine.
Okay, tubakia kwa Nitachelewa. Video kafanya nani?
Yeah.
Video ya Nitachelewa kafanya nani?
Video mta surprise bro, hii ni surprise.
Imefanyika Bongo, imefanyika nje?
Imefanyika hapa hapa Bongo. Yeah.
Ni guest director ambaye amefanya au High News?
Hivyo vitu vyote ni surprise, mtaviona vinakuja. Yeah.
Bana, huyo ni Ibrah kutoka kwenye record label kubwa sana hapa Tanzania ya Konde Gang Music Worldwide. Of course tumeona kazi kubwa ambayo record label hii inafanya kwenye kuwatambulisha wasanii na kuinua vipaji vyao na kuwafikisha sehemu kubwa ambayo wao wenyewe wamekuwa wakiitamani, au sio? Bwana, niendelee kukushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu Carrymastory TV, umetisha sana. Na wewe ambaye hujanifollow jirani yako Nicky Tozi, utakuwa umechelewa sana. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kumfollow Handsome Boy Danson TK, umetisha sana. Sasa mimi nikuage, muda mwingine tutakutana tena ili tuendelee kutisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.